Karibu mtazamaji. Serikali imetoa msamaha kwa wenyeji wanaomiliki silaha kinyume cha sheria katika kaunti ya Garissa kuzisalimisha silaha hizo kwa polisi ama kwenye ofisi za machifu kabla ya oparesheni ya kusaka silaha hizo kuanza. Akizindua msafara wa amani mjini humo, kamishna wa kaunti hiyo Ramadhan Mwabuzo alisema hatua hiyo ya serikali inaambatana na msamaha wa miezi 2 unaotolewa na Umoja wa Mataifa wa kurejesha silaha haramu. Wakuu wengine wa usalama waliwahimiza wenyeji kuzingatia sheria na kutoa taarifa za vitendo vya wahalifu.
Tunatoa oda kwanza kwa wale wote ambao wanamiliki silaha kinyume cha sheria waweze kuleta silaha hizo kwa ofisi yangu ama ofisi ya ama police station yoyote katika Garissa hii nzima.
Unless iwe yako ya kibinafsi ambaye wewe umeenda shughuli zako. Ukipatikana unabeba. Ukibeba, nimeambia askari yangu chukua hiyo pikipiki.
Kila mmoja wetu hapa tushirikiane na vyombo vya usalama kuweka usalama, kuweka amani na kushirikiana kuleta habari za wale ambao ni wahalifu, mulete majina yao, tutashirikiana tuwaondoe ili tuweze kuwa na amani. Mambo ni mawili, tuishi na wao tusumbuke, ama tuwaondoe tuishi na amani.
Sisi kama wanabodaboda tumekubaliana na maaskari wetu na security yetu tufanye kazi pamoja. Ile uwizi imekuwa ikitendeka na bodaboda, saizi tunaendelea tunasisitisha ile mpango yetu ya tag ya mabati, na saizi tumeweka kila bodaboda lazima ifunge nyuma.
Those parents of those kids ambao wanafanya crime, you know your kids very well. Kama huwezi zuilia mtoto wako, we are urging you to take your kid to our technical schools. The government has built enough technical schools to go and pursue a course in the skill building.